Kutokana na haya yanayoendelea kuonekana kati ya Diamond pamoja na Zuchu, watu wamekuwa na maswali kweli kweli kujiuliza na kutaka kujua vipi hali ya Aaliyah huko alipo na vile ambavyo alikuwa karibu na familia ile ya Diamond Platnumz, zaidi Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, vile ambavyo walikuwa wanapika na kupakua. Kumbe hao watu bana waliacha tu huu mwezi wa Ramadhani upite then mambo yao yaendelee, kwa sababu yale yote ambayo tulikuwa tukiyaona Aaliyah akiwa karibu na Mama Dangote kilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, na unafahamu kipindi kile Zuchu alijitahidi kujiweka swafi kweli kweli, alijitahidi kutulia kweli kweli, japo kuna siku tuliona picha ya pamoja Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiwa amevaa mavazi ya stara, kwa maana kwamba huyu amevaa kanzu na huyu amevaa bana baibui lake, wakiwa wamependeza kweli kweli. Lakini ndani ya kipindi kile kile ndipo Zuchu alimpelekea zawadi ya mswala na kanzu kama mbili hivi Diamond Platnumz, na watu wakajua kabisa ni zawadi ambazo zimetoka kwa Zuchu kwa sababu ziliandikwa pale My Habibi, bana Ruhi, majina ambayo anapenda sana kuyatumia Zuchu na mambo mengine kama hayo. Lakini haikutosha, tukaona namna ambavyo mapicha picha yanaendelea kati ya Aaliyah na Mama Dangote siku ya Ramadhan, walipika na kupakua pamoja, na tukaona akiwa karibu zaidi na hiyo familia hata kwenye shughuli kadha wa kadha za pale mjengoni, ikiwemo ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Esma Platnumz, tukamuona bana alivyokuwa karibu zaidi mpaka watu wakasema jamani, ukiona mambo yamekuwa hivi ujue kwamba watu wanakuepana katika shughuli yoyote ama katika jambo lolote lile ambalo Aaliyah anakuwepo, hauwezi ukatarajia kumuona Zuchu. Na katika jambo lolote lile, event ya WCB ama familia, Zuchu akawepo, hauwezi ukamuona Aaliyah. Na ndio maana kwenye ile birthday sio kwamba Zuchu haelewani na Esma Platnumz, ila kwa kuwa pale kuna Aaliyah hawezi kujiongea. Unaona, kwa mambo yamekuwa mengi sana. Sasa hivi watu wanajiuliza Ramadhani imeisha na tunamuona Zuchu namna ambavyo alivyo perform ama alivyokuwa na ukaribu zaidi na Diamond Platnumz kipindi kwa kipindi hiki, ya watu walikuwa wanasema da, yaani bora hata Ramadhani ingeendelea, kwa sababu ile show ya Mwanza ile ndio ambayo imepelekea watu wazidi kuamini kwamba watu walikuwa tu na kalikizo. Lakini ukiachana na hilo, Zuchu amekuwa akishare zawadi kadha wa kadha ambazo amekuwa akipewa na Diamond, hata Diamond amekuwa akishare zawadi kadha wa kadha ambazo amekuwa akipewa na Zuchu. Hata Mama Dangote pamoja na Zuchu pia wamekuwa wakipeana zawadi. Sasa watu wanajiuliza, jamani, huyu Aaliyah yuko katika wakati gani sasa hivi? Na tunapewa taarifa kwamba eti Aaliyah kule Madale alikuwa anafua bana manguo kibao, alikuwa anayafua kule kwa mama mkwe, yani ile kujiweka karibu ile mradi wakwe wakupende na kadhalika. Na unajua bana wakwe sometimes huwa wanaangalia tu, umejileta mwenye, njoo ufue, njoo upike, njoo ufanye kazi, ila sisi wenyewe ndo tunajua. Sasa kuna huyu hapa aliandika, ile minguo aliyokuwa anaifua kule Madale ukapika hadi pilau la watu 10 na Mama Dangote akakusifia juu, akasema unajua sana kupika, lazima utaolewa na mwanae. Shoga yangu Aaliyah, hivi unaona kilichoendelea? Unaona kinachoendelea kweli? Afu hadi Mama Dangote naye kaposti, shoga yangu wanakuchora tu hapo, we maana kazi yako tu, maana ndiyo inayokuweka mjini, ila kuhusu domo we achia ngazi, unajichoresha tu. Alafu huo ndo muda muafaka wa kutoa siri za Esma, shoga wangu. Yani anasema kwamba huu ndo muda muafaka wa kutoa siri za Esma, usikubali kukosa hivyo. Hapa akaendelea na matangazo yake mwingine. Sasa hapa sijaelewa alivyozungumza kwa habari ya kwamba kutoa siri za Esma ni zipi. Huenda kuna mengi sana ya chini chini ambayo yanamuhusu huyu Esma pengine na hawa wanawake ambao wanahusishwa na Diamond, kwa sababu mpaka kupewa jina la Uyuda Esma Platnumz, jua kwamba kuna mengi sana ambayo anayafanya kuhusu hawa wasichana wanaohisiwa kwamba kuwa kwenye mahusiano ama wanaokuwa kwenye mahusiano na kakake Diamond Platnumz. Sasa hapa wamekuwa wakijadili kwamba zile nguo ambazo walikuwa wakizifua kule Madale na kupika ile pilau sikukuu ya Idi, siku ile familia yote ilikuwa pale. Bila shaka kama yuko pale yeye kijana asingeweza kuacha Mama Dangote anaingia jikoni na kupika. Unafahamu eh? Yaani ukiwa sehemu kama zile inabidi tu ujishushe bana, yani kwamba yani unaingia jikoni wewe kila kitu unakifanya wewe. Hata tulivyomuona pale alikuwa kwenye vazi la dila, kwa maana kwamba amemaliza kupika zake, wamekaa kwa ajili ya kula na familia. Kwa anasema jamani, Mama Dangote akakusifia kabisa unajua kupika.
Na pengine alikuaminisha kwamba unaweza kuolewa na mtoto wake. Sasa haya yanayoendelea unayaona kweli wewe Aaliyah? Alafu Mama Dangote naye kapost. Unajua hii show Mama Dangote aliweza kuiposti pia, ile walivyokuwa wana perform ule wimbo pale, I mean Zuchu alivyokuwa anapanda jukwani kwenda kuimba wimbo Mtasubiri na Diamond, aliposti akaandika Zuchu na Diamond on stage. Watu wakawa wanasema ala, kumbe. Sasa Mama Dangote mpaka sasa hivi haeleweki kama ni Aaliyah ama Zuchu. Hapa ndipo ambapo watu wengi sana wanapigia mistari ile jibu ya kwamba Diamond na Zuchu wapo kikazi, wanafanya hizi zote kuboost kazi zao. Ni tekniki ambayo wameiona kwamba inafaa kwa sababu ni watu ambao wanaongeleka zaidi kwenye midomo ya watu endapo wakiwa pamoja. Kwa ndio maana drama za kukaa pamoja ziishi, na pesa wanazozitumia kununuliana zawadi si kitu kwa kuliko, yani si kitu, kwa sababu kazi zao zikienda na maana wanapata pesa maradufu wanaita, yani ni zaidi ya zile. Kwa ndio maana wanaendelea kufanya hiki kitu, kwa sababu si kwamba hivyo, yani kuact sio kwamba ni kweli. Japo kwa wengine wanasema jamani, hapana. Yani hapa kuna kitu tu lazima, haiwezekani mambo haya yakawa hivi. Kila siku ni hivi tu. Na pengine huyu Aaliyah ndiye, na ndio maana yupo karibu na familia, la familia inajua kabisa kwamba Zuchu sio kwamba ni mpenzi wa Diamond. Pengine Zuchu ana mpenzi wake huko, Diamond ndo anamdate huyu Aaliyah, asema pale wapo kikazi. Sometimes haya yanatokea. Unaona watu wanafanyaga hizi kiki na wapo kabisa na wapenzi wao. Wanajiuliza hivi mume wake anavyoona hivi, mpenzi wake anavyoona hivi, kiki anayoitengeneza hapa, anachokifanya afu naambiwa ni kiki, anajisikiaje kule alipo? Mtu yuko razi kama Esma Platnumz tulivyoambiwa kwamba aliolewa na Msizwa, sio kwamba ni ndoa ji kabisa, la Msizwa alikuwa anataka fame pale. Kuna mapesa ambayo alitoa kwenye ile familia ili jina lake li trend. Kwa unaona kabisa namna ambavyo Esma alijigharamia kwa ile shera, kwa ile nini, mambo mengi sana kudhalilisha yalipita pale. Ni Esma alicheza kiki ya kufunga ndoa na kuachana. Ni Esma alikuwa hivyo. Kwa hiyo mtu uko tayari kutoa mapesa kwa ajili ya kufanya kitu fulani mradi mambo yako yaende, lakini ndio hivyo, huyu dada watu wanajiuliza kwamba anajisikiaje huko alipo. Hata kama okay, hata kama ndio kiki, unafahamu namna ambavyo mambo haya yanaumiza. Yaani kiukweli kabisa, unaona kabisa kwamba boyfriend wangu mimi okay, hata kama ni kazi, na ndio maana sometimes Bi Amina anashindwa kabisa kuvumilia ule wimbo wa utu na utulivu, location yake ile, mambo yaliyofanyika mule ndani, yeye ndio yalimuumiza zaidi. Anaona kama sasa haya mambo mbona ni too much kuact kweli, ndio hivyo vipitilizi kweli. Kwa ni lazima uwe na moyo kabisa. Ndio maana Diamond Platnumz anasemaga kuoa kwake da ni changamoto kutokana na aina ya kazi pia ambayo anaifanya. Kwa inabidi uwe na kifua kweli kweli. Huyu ni Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia Aaliyah anahusishwa hapo kwamba haya mambo yanavyoendelea, yeye kama binti ambaye pengine anahisia na Diamond Platnumz anajisikiaje? Yes, kama wewe tu wakati unaopitia ule, endapo yakitokea mambo kama haya katika mazingira yako ama katika maisha yako, vile unavyofeel, mjaribu kuvaa kiatu cha Aaliyah na tayari yupo karibu na familia ile. Hakika kwenye hii familia kuna siri kubwa, pengine haya tunayoyazungumza hayapo kabisa. Pengine Aaliyah ametokea tu kuipenda ile familia na kuwa karibu, pengine Mama Dangote amempenda Aaliyah, unafahamu, na huwa ni misimu tu, sometimes inatokea afu baadaye inakuwa inapotea. Lakini kama ni kweli, je, Aaliyah anajisikiaje kwa kipindi hiki? Na tunaambiwa kwamba alikuwa anafua, anapika na kupakua, kujiweka karibu na mama, alimpromise kabisa kwamba ndiwe bana. Sasa Ramadhani imeisha, watu wanaendeleza pale ambapo pameishia. Je, na wewe fikra zinakujia kwamba hao watu wanafanya kiki ya kazi ama ni kweli wapo kwenye mahusiano? Na kama kweli, je, vipi kwa upande wa Aaliyah ambaye ameonekana yupo karibu na Mama Dangote, yuko upande gani yeye? Kwa sababu anasapoti kwa Zuchu na Diamond, huku sometimes anamposti Aaliyah ama sometimes anakuwa anashirikiana na Aaliyah. Sasa tumuelewe vipi? Which, yani who is who? Anyway, achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.